Wale mabanati wale wa ile timu ya Harambee Starlets wa Kenya ambao wametupatia mihemko kweli kwa kushinda lile kombe la mashirikisho la Afrika Mashariki na Kati kwa kuilaza Tanzania bara 2-0, wamewasili. Namuona bingwa wa kupiga mistari pale Ahmed Bahaji ako nao wale mabanati, nitakuwa najiunga naye haswa sasa hivi moja kwa moja. Bahaji, hebu tueleze ni furaha za aina gani ambazo zipo pale katika ushindi huu? Hebu tupe taswira tu, manake hata hapa studioni ipo furaha.
Naam, bila shaka Lofty Matambo, hatuwezi kusema zilikuwa furaha za mpwito mpwito la kukata na shoka, bali zilikuwa furaha zaidi ya hizo. Na sisi bila shaka vyombo vya habari vyote kwa tunu na tamasha tumekuja kuwakaribisha timu ya taifa ya kina dada Harambee Starlets kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta walipowasili kutoka kule Dar es Salaam Tanzania, baada ya kuharibu hali ya hewa na kunyakua mashindano hayo ya CECAFA kwa kumpiga mwenyeji Tanzania ama ukipenda Kilimanjaro Queens mabao 2-0 katika fainali. Kamati ya roho chafu ya kutoka kule Tanzania walisema kwamba walikerwa kweli kweli na kusinywa na yale matokeo hapo jana, na walitaka hii timu ya Starlets iondoke haraka ili irejee kwao iendelee kujivinjari na kufurahia ushindi huo. Na sisi bila shaka tukapokea kwa mapokezi makubwa sana. Msafara ulitoka kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta hadi katika hoteli hii hapa utalii, ambapo mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa yuko hapa pamoja na wadau mbalimbali kwa ajili ya mapokezi ya timu hii ya Starlets. Na timu hii kumbuka, ilimaliza mashindano haya ya CECAFA bila kufungwa hata mechi moja, na kuongeza limao katika mchuzi, hawakufungwa hata bao moja. Hii inaonyesha ya kwamba timu hii kwa kweli ilibobea na ilishamiri katika mashindano haya. Na ungana naye mmoja wa wachezaji tegemeo watajika, engine ya timu hii ya Starlets, si mwingine ni mwanaalima maarufu Dogo aliyemaliza michuano hiyo akiwa na mabao 5, na nitakuwa nazungumza naye moja kwa moja. Dogo, mumehisi vipi haswa baada ya kumfunga Tanzania aliyewafunga katika michuano ile mwaka 2016 kama unakumbuka vizuri, mumeregea wakiwa nyumbani kwao, ilikuwaje ile feeling ya kuwachapa wakiwa nyumbani?
Kwanza tunashukuru Mungu kuwachapa haikuwa rahisi kupiga mtu kwao, lakini sisi kama wachezaji tuliamua tukashikana kimoja, tukasema Tanzania this time hawatufungi, watakuwa wametuzoea. So sisi kama timu tulishikana kimoja ndio tukashinda.
Naam, na mumeshinda CECAFA mwaka 2019. Hii imekuwa ni kama faraja haswa baada ya kutolewa katika raundi ya 4 michuano ya kufuzu kwa Olimpiki. Nyinyi wenyewe mnajihisi vipi baada ya kushinda mashindano haya?
Sisi kwanza tulikuwa na kisasi juu tulifungwa na Zambia nusu fainali ya kwenda Olympic kama vile mnajua. So tulikuwa like tulikuwa down kidogo, lakini tukasema it's not over, lakini lazima Tanzania tukachukue CECAFA. So tuliweka vichwa pamoja sisi kama wachezaji, tukasema mbaya mbaya lazima tukuje na cup home. So tulikuwa tumejiprepare, si tulikuwa tumeshinda, so confirmation tu ndio tulikuwa tumefuata Tanzania.
Sawa, hongera. Mnatarajia nini baada ya ushindi huu mkubwa sana? Mumeletea Kenya wakati mzuri wa kujifurahisha hivi sasa, haswa vile mambo mengi hayaendi vizuri katika michezo. Mnatarajia nini nyinyi, labda kutuzwa kwa aina gani, kwa mfano gani?
Kutuzwa mimi naweza sema kituzo tu yoyote, si tuko sawa sisi kama wachezaji, so bado tunapigana. So mtu gava labda pia walisupport juzi na tukawa disappoint ama ikuwa yetu, lakini hii tumeonyesha pia hatukuangusha, tumewaletea hii. So kama wameona at least watu congratulate hata na kitu si ya mdomo. So tungefurahi hata President Uhuru hata kutuita State House hata tukimuone hadi. So si tutafurahia sana yeye.
Turudi katika fainali zile. Wakati wa fainali mlioshinda mabao 2 na Gentrix Shikangwa amemaliza akiwa mfungaji bora na mabao 9. Mchezaji bora lakini la kutamausha aliteuliwa kutoka Tanzania, yule msichana anaitwa Ronaldinho. Je, mlihisi mlitendewa haki katika uteuzi ule ama ulistahili kupewa wewe ama Gentrix, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnatamba sana katika michuano hii?
Kimimi naweza sema mi niko sawa, yangu inakam, lakini venye watu walikuwa wananiambia hadi watu wa media huko, mi ndio nilikuwa na deserve, but walidhani watatukula so that at least Top scorer wa kwao waongeze magoli ashinde Gentrix, but Genti alionyesha sisi tunachukua kila kitu, so best keeper ilikuwa kwetu, kombe tulichukua, so best player hawakuweza kunipea, lazima walikuwa wangepea kwao, but hapo kidogo alicheza karata, mchezo kwao, haku deserve kabisa, haku deserve.
Sawa, hongereni sana, ni wakati wa kufurahia na kupumzika pia. Kutoka hapa mumepangiwa mpango gani? Mnajiandaa kwa michuano gani haswa baada ya kikosi hichi kuonekana sasa kimeiva kabisa cha Starlets?
Sisi tuko na AFCON qualifier next year, so hiyo ndo tumejipangia, hiyo ndo tumepangiwa kwa saizi.
Sawa. Naam, ni Mwanahalima Dogo aliyemaliza na mabao 5 katika mashindano haya CECAFA mwaka 2019, na kama unavyoona ni sasa hivi timu ya taifa ya Starlets iko pamoja, imejumuika na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza nao na kuambiwa kutoka hapa watakuwa wana mipango gani ya baadaye. Mimi Lofty Matambo nasema tu baada mazuri haya isiwe tu utamu wa mdomoni, lakini pia hata hivyo tuzo mkononi. Sina budi isipokuwa kuregesha kwako Lofty Matambo, nikiripotia KTN Michezo kutoka hapa utalii kwa timu ya taifa Starlets. Naitwa Ahmed Bahajj.
Shukran Bahaji, basi usizidishe limau, mchuzi utakuwa chachu. Lakini mambo matamu kabisa pale, mwana Halima Adam mdogo yule nakumbuka akipita katikati ya mabeki Waganda na kufunga bao moja stadi kabisa pale na kuwaliza Waganda. Shukran sana, huyo ni Bahaji akiripoti moja kwa moja kutoka hoteli moja hapa jijini Nairobi kuhusiana na ushindi huo wa hawa Harambee Starlets wa CECAFA mwaka 2000.